Jameni, nguruwe. Hii hali huyu alikuwa naomba ni rehema ambayo alikuwa anaendelea kuiomba, lakini ambaye alitakiwa, mnifuate jameni, ambaye alitakiwa aitoe rehema, si kwa nini? Kwa kukaza, hapana.
Kwa kuomba. Kwa kuomba.
Sababu kuna kuomba na kudai, kama nitaeleweka.
Ndio.
Si kwa kudai, hapana. Ndio maana unaona alisema hivi, anasema Baba, sifanye nini?
Sistahili
Sistahili. Baamini ni ba wapi na bapani watu, nyoshe mikono ili tuone tuzungumze pamoja.
Biko kwenye hapana.
Okay. Sasa nini Kiswahili? Kufaulisha. Inakuwaka ni maprofesa wenyewe na walimu wanasema hivi, huyu anatakiwa apewe. Sasa wataanza wapi? Wataanza kucontrol style ya kuja kwako shuleni. Kitu cha kwanza unafikaga mapema, kitu cha pili una na adabu, cha tatu wewe ni mtulivu, cha nne uko na ile bidii.
Bidii.
Mara moja wanakupatia ile rehema ya kwamba upite. Na ndio maana shuleni unaweza kuona mtu hata hana na akili, lakini sababu ya hivi vitu nakutajia, utasikia mtu alifanya nini? Alipita darasa. Hapa si mngepiga na mikono jamani. Unaona rehema, usijitakie naye hata siku moja. Angalia hapa anasema ya kwamba aliporudia kwenye fahamu yake sahihi. Ina maana kwa lugha eleweka kweli, wewe ulikosa, si ni vile jameni?
Ndio.
Ulikosa, uko kwenye dhambi, lakini sasa inatakiwa urudie, upige magoti, umweleze Baba, nimekosa, unisamee. Ni ombi. Ndio maana jana nitafundisha vitu vitatu karibuni, nitakufundisha haki tatu, lakini naona watu hawakuwa wananipokea tena. Kuna petition na kuna justice na kuna justice ama restoreness. Hivi vitu vitatu ni haki, iko kila haki iko na maana yake. Niende haraka. Petition ni haki ama ni dai la haki. Wakati mtu yuko naomba, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mtu yuko naomba hivi, tunakuja hapa hivi kwa lugha eleweka, tunakuja kudai haki yetu kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Petition ni dai, ni dai la haki kutoka kwenye mamlaka ndogo ambayo ni mimi na wewe. Ndio tunashukaka kwa Mungu, Baba, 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 tunaomba. Baadaye sasa tunakuja kupata haki nyingine inaitwa justice, ambayo maana yake ni nini? Ni haki anayotendewa raia wa kifalme anapotembea sawasawa na mwitikio wa serikali yake. Kwa lugha eleweka, angalia hapa tuone. Ijumaa hatukuwa na nini hivi? Na Jumamosi hatukuwa na nini? Kuna wengine leo hapa walikuja walienda njoo kuitwa tu. Bwana, leo uchelewe tena ibada tena. Njoo tuende kwanza hata vile vile. Anakuja kishingo nini?
Bwana.
Sasa iko vigumu huyu. Niko na maneno mengi ya kutaka kusema, lakini niko naona wakati mwali sipo kidogo vizuri. Unajua? Yaani kama mtu ako naenda, Biblia inasema hivi. Kabla ya nini mwanze kuomba? Mimi nafanyaga nini?
Nishajua.
Ni Biblia si Biblia jamani?
Biblia.
Kabla tu uanze kuomba wewe, Mungu anaona. Na kwa lugha nyingine naweza kuandika kwamba hata kuomba tutakiwe kuomba sababu sasa unaona, lakini sababu Luka anasema hivi, tuombe pasipo kufanya nini? Watumishi wa Yahweh tuko hapa, msijitakie rehema. Ulivaa koti sawa, okay, ya pili, lakini ila alizungumza kwamba tusameane mara saba kwa ngapi?
Mara 7.
Yes, ni nini? Alikuwa kwenye vimajaribu, Baba Kabura. Tunapita kwenye majaribu, tunafanya hivi na hivi, ni moja ya vichapo. Kama na ndio kwa maana somo ni nzuri, ni mchakato wa kukurudisha wewe, mchakato wa kukufanya wewe ubakie pale ambapo ulitakiwa. Haleluya. Sijui kama najibu.
Na mtima wama.
Mpe Yesu makofi jameni. Mpe Yesu makofi. Kabura uko wapi? Unaanguka. Mumpatie Kabura na yeye aseme. Mkirundi alisema mchungaji usiniache na mimi utanipatia mic niseme. Mpatie baba pale. Tabia za kanisa linaloongozwa.
Urusengero rurongowe na Mpwemu Yera.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Anakaa ndani yenu.
Sura yake ya 3 na mstari wake wa 16 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwema.
Yeah.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Haleluya. Hujapata wanawake wanne, haujaitwa mume wa nani?
Mtu.
Ndio akasema hivi, mimi tu hapa hivi ndio naona hawataita vile. Yaani niko najiuliza kwanza wa pili nitaka kumweka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa wakati anapozaliwa mtu hivi hivi vile ulivyo pale, uko na vimatabia tabia ambavyo mpaka na sasa ndio viko na kufanya wewe kuto kuendelea ndani ama ndani ya utumishi wako. Mimi ninajua ya kwamba hakuna kanisa, sorry, hakuna mtu ndani ya kanisa mwenyewe anaweza kusema ya kwamba mimi si mtumishi wa wewe. Likamjia kusema, mstari wa kwanza, sikiliza vizuri. Anasema, mwanadamu, ijulishe Yerusalemu kuhusu mwenendo wake na machukizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na mistari miwili miwili. Manabii, rafiki yangu unasikia vizuri? Tuna na wanabii wakubwa na wanabii wadogo. Sijui mmoja ni nani wewe, manabii mkubwa unamfahamu? Nabii mkubwa. Ndio. Furaha namo leo juu ya jana alikuwa ananyosha mkono. Yuko wapi Furaha? Dada, yes. Nabii mkubwa mmoja unajua, sababu kuna wanabii wadogo na wakubwa. Moja tu tunataja baba, mama ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja ni Roho Mtakatifu.
Ehe. Yes. Mwingine sasa?
Elia.
Nataka kusema sema baba.
Yupo Isaya.
Yes, mpige makofi. Huyu Ezekiel yuko miongoni mwa manabii wakubwa. Sasa Ezekiel, ukikuta fasi wanaandika taifa la Israeli kwa lugha nyingine, wanataka kukuelezea kwamba ndiyo mwanzo wa nini, wa kanisa kuanza. Sababu Israeli ilikuwa ni taifa ya nani? Taifa teule la nani?
La Mungu.
La Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa na wewe ni mmoja wa wale ambao walioteuliwa, lakini neno ambayo nakuomba wewe ni uishi maisha ambayo itampendeza nani?
Mwenyezi Mungu.
Tena nilikueleza jana. Sisi ambao tulikomalia kwenye makanisa vikubwa vikubwa kabisa. Hizi siku za hivi njoo wa dada, utaona leo akitoka mapema anapitia kwa mpenzi wake. Ni nini sasa kanisa? Yani kanisa ilikuwa yani ilikawia sana. Pasa, lakini wende umuulize ikoje, hajui hata kitu kimoja. Nchi ya Kanaani, baba yako alikuwa Mwamori, naye mama yako alikuwa Muhiti. Mstari wa 4 ndio ilikuwa mwisho. Siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Bwana Jerome, tuko pamoja hivi? Ndio.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
siku ile uliyozaliwa,
siku ile ulikuwa ku Red Cross,
kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji,
kitovu chako, yes, ndiyo,
kwa maji usafishwe,
ndiyo, ehe,
hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
ndiyo, ndiyo,
Amen.
Aliyozaliwa mimi ni wa kwanza. Mama yangu jina lake ni Salma, ni Ngoi Salima, ndio mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi haraka, unaweza kusema mama jina lake na wewe? Zaina Tambwe. Ina maana mimi na mzee tumezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ulizo sasa hii, wakati ulipozaliwa ulikatiwa kitovu? Mama anasema mzuri hapa au naharibisha kitovu? Kutaja ni vibaya. Wakati ulipozaliwa wewe, waimbaji mkae kimya. Wakati ulipozaliwa ulikatwa kitovu? Sijui. Sijui. Tunataka kwenda hapa hivi. Kuna kwa nini?
Tunakataka kitovu. Hapa si wamama wanaweza kujibu tu haraka, tunakataa kitovu mtoto sababu 1 2 3. Ule mama anijibu ule. Mnaangalia mwote chini. Mwache vile. Ha? Kata kitovu.
Kitovu kwa ajili ya mtoto anapozalika na kitovu mpaka sharti kikatiwe na mtoto akomae.
Mke ambaye tulikuwa naye, gusa pale, gusa. Akagusa. Kwanza kuomba. Pepo alichomoka mbio. Hata na wewe unaweza kuwa na mapepo haujui. Siko mapepo bubu na kwa mapepo iko serious. Wote fika sasa ndio kweli, kumbe umeingiliwa na pepo sababu gani? Hii ndiyo masharti kwa lugha iliyoweka, ndiyo manorme kama nitaeleweka jamani. Ndiyo masharti ya mwenye kanisa. Kanisa si hili, hapana. Kanisa ni wewe. Ili uwe kanisa natakiwa kitu cha kwanza kuzaliwa mara ya pili na kubatizwa kwenye maji na Roho Mtakatifu. Wewe na wewe jitahidi sasa siku ya huu mchakato uone thamani ya huu mzungu afanywa vitu vya aibu sababu tu akurejeshe wewe. Haleluya. Akurejeshe wewe. Kumbe jitahidi, umekuwa Kiswahili cha mwili ya kwamba umeshakuwa mtu mzima. Ina maana kwa lugha eleweka, huyu mtu mzima ni mtu ambaye anatakiwa atafakari kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwazi yako. Wewe ndio unatakiwa wewe matendo yako huko ionekane. Angalia kwanza kwa lugha nyingine, huyu si ndio kule ambako mapadiri waliiga wako nabakia kwenye manini, kwenye ile makuva. Unaona, kwa lugha eleweka, huyu atembee, usiko na chunga. Lakini wewe ndani mwako uinjilisti umo, ndani mwako Ukristo uko nafurika vizuri. Ina maana ukisema tu twende kwanza, tunaenda. Angalia, lakini wewe hivi uko hapa na jirani yako yenyewe haijui sasa wewe kama Mkristo wewe. Haijuaki. Haijui hata kujua sababu gani. Wewe ndio unaingiza kila siku wakaka wanaingiza kwako. Kama ni wadada wenyewe wewe leo unaingiza huyu. Sasa kwenye class unaweza fanya hivi. Ni nani sema ndo roho ule? Ndo mchungaji wa ile kanisa la FCPC pale unamwona pale. Siku moja niliwahi kwenda kuona mchungaji. Kumbe mchungaji ni balevi. Watu wachungaji ni walevi. Tuko naenda siku moja. Kumbe mchungaji mmoja akaniona akakimbia. Kumbe anakuwa mlevi. Wachungaji mpungie Yesu mkono jamii. Basi mimi niko mchungaji. Pale nitasema mimi siku yake na leo hakuna tatizo. Si mtu naenda, yeye akanikimbia. Kumbe kwa mimi niko napitia ndio kwenye yeye yuko sasa. Sasa na pale yuko naingia ndani ndani. Jamani, kama tuko nahubiri mzee, fanya attention. Si unaona hapa wenye kunifahamu ni wengi. Utapata wanione uko naingia. Acha kwanza, acha kwanza. Ule mwenye kwenda kukupokea kumbe ndio mkanisa. Sasa mchungaji, dada huko tulikuwa tu ni mchungaji huyu mwivi huyu mchungaji huyu. Sasa na nini ni hivyo hivyo. Mwe mnajitiaga ya kwamba nini hamna wachungaji? Hapana. Na nini watumishi hivi hivi. Ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna yule ataweza kuwatumikia wanani?
Bwana wawili.
Mabwana wawili. Wewe uko nao mabwana wawili, bana mke wawili, babwana wawili, banini wa uko na utashindwa. Mimi nakumbuka babangu mdogo Kongo, siku moja alilala na njaa. Nifikiri utakula kubede. Fura mwenye kwa nakosa pale ni mimi ama ni wewe? Mwanaume. Sababu gani? Unafanya kitu ambacho hataweza tena wala vile ataanza hasira sasa. Sasa mwenyewe anakunyima hapa ni nani? Sababu mimi tena atakwambia hivi. Nilifikiri vile auishaki mabule mbili. Nikafikiri kama kuna mara kule utakula tu ndio maana nikafanya nikaacha. Kumbe hata basi nikupigie. Acha basi nikufanye nini? Baba wewe anakupigia kwa kuacha basi. Unasikia sasa? Mimi kwanza kwangu ni unaenda acha tu basi nikupigie. Kwanza basi sitakula hivyo tena. Unipigie kwa mabasi. Bwana Dani. Unipigie kubasi. Basi acha tu nikupigie basi. Kwa hiyo ni cha nini? Bwana, ni bwana Jonas. Kiburi ni cha nini rafiki yangu? Utaona mtu Kitu kenye hauna. Mimi nishawahi kuona, nilitaka siku moja Kongo, wakati niliingia kwenye utafiti, nauliza kwanza mtu mmoja fulani, kiburi maana yake ni kwanza hata uzimanie. Imba, unafunga macho, tunataka kuomba. Aliye
Amen.
Oni hakika Mwokozi, haleluya. Una sasa
Iye Dieu
Mwenye baraka kwa uweza
uwe na huruma na mimi Mungu Ibrahimu,
hata
Sema na Mungu wako akupatie roho.
rehemu yale yote unayoyatenda Bwana, ili tutoke katika utumwa wa dhambi, maana wewe ndiyo nguvu na maisha ya kila mtu.
Tunastahili Bwana kuabudiwa, tunastahili kushukuriwa, tunastahili vile vile Bwana tunastahili maana umetoka matangazo
E Bwana, nipatie uwezo wa kukua katika kanisa la Filadelfia, ili hayo ingine makanisa sije kwa ndani.
kuweza kulisikia Bwana, Bwana, tunahitaji Bwana
E Mungu, nipe uwezo na nguvu ya kutoka kwa hizi kanisa.
Wamekosa kwa siku ya leo, Baba uwabariki ili siku nyingine waweze kutolea, na wale ambao hawajakutolea kwa ajili ya mioyo migumu, Mungu wetu kutana nao ili siku nyingine watambue umuhimu wa wao kuleta kitu kwako, sababu mwenyewe umesema usije mikono mitupu nyumbani mwa Mungu. Baba, tunaamini mengi tunaongea, lakini watu bado mioyo yao ni migumu. Kwa hiyo tunaomba peke yako uendelee kukutana nao ili waweze kujua thamani ya sadaka mbele zako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Njia kwa Yesu usifiwe, Yesu Kristo Mwokozi, usifiwe. Usifiwe. Tuwatoe watu wazima, tubebe tu hao watoto ili na wao tuwaweke mahali pao fulani na mji uanze. Jamani, haina mji utakuwa mkubwa hapa, sababu kuko wanawake, kuko wanaume, wa kike na wani. Ina maana kutaanza kijiji kingine ambacho ni cha Nyarugusu kitaanza hapa. Na hii ndiyo nguvu ya tatu katika ile hazina tatu ambayo Mfalme Yawe alitupa. Hazina ya kwanza nilisema akili, ya pili nilisema nguvu, na tatu uwezo wa kuzalisha. Mpaka wanaanza kwenda kujilindikizia na vitu vingine vingi, mara ni fulani, mara ni fulani. Kumbe ni nini? Ule uwezo wa nini jameni? Uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilete kwanza hongera kwa wazazi wote ya kwamba Yahawe awabariki, amene. Sasa niombe. Yes, asante kabisa mama. Napenda mama vikelele. Hakuna vikelekele jameni? Wapige kwanza tusikie kwanza. Ama unaweza au kikelekele wewe? Piga kwanza kidogo. Sasa mbona ulikuwa na kificha pembeni? Kwa hiyo niombe wazazi mgeukie